Ni hafla ya kukabidhi magari mawili kwa wakuu wa idara. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mufindi Neto Ndilito anaeleza shauku yake katika kuhakikisha serikali inatekeleza majukumu yake kwa mwananchi sanjari na kuwaomba watumiaji wa magari hayo kuyatunza na kuwa waaminifu katika matumizi yao.
Tumepata magari mawili bila kutumia hata senti 5. Tumepewa magari haya bure, na juzi nimetoka kuichukua Dar es Salaam. Kwa mimi niwashukuruni sana waandishi, mimi niwashukuru sana wadau wa maendeleo, lakini pia nitoe wito sasa kwa wenzangu, wadau wengine wa maendeleo waendelee kuunga mkono juhudi njema za Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili kuwaletea Watanzania maendeleo. Hizi ni jitihada ambazo halmashauri imezifanya, lakini pili tuna mpango mwingine wa kuendelea kuomba wadau wengine wa maendeleo kusaidia katika sekta zingine tofauti tofauti katika halmashauri. Lakini niseme tu kwamba fedha hizi ambazo tumeokoa katika haya magari zaidi ya milioni 100, tungenunua mapya haya magari thamani yake ni zaidi ya milioni 100. Sasa milioni 100 hii ambayo serikali ingetumia kuyanunulia haya magari, sasa itakwenda kujenga vituo vya afya, itakwenda kujenga zahanati, itakwenda kujenga barabara, itapeleka madawa katika hospitali zetu, itapeleka huduma zingine za elimu katika mashule yetu.
Lakini kwa upande wa wakuu wa idara za elimu katika wilaya hii, nao wanampongeza mkurugenzi kwa jitihada alizozifanya pamoja na wadau za kuhakikisha magari hayo yanapatikana na kuahidi kutekeleza majukumu yao kama walivyoelekezwa na kiongozi huyo.
Kwenye sekta ya elimu bado tuna matumizi mengi sana ya magari. Kwa mfano sasa tunakwenda kuendeleza kituo cha taaluma cha Igowole. Kwa hiyo gari hili litatusaidia kushughulikia mitihani ya ndani pamoja na mitihani ya taifa. Lakini vile vile swala zima la kufuatilia miradi ya maendeleo.
Kwa magari haya yatatusaidia sana katika shughuli za ujenzi, maana tumekuwa tunapata na changamoto nyingi sana, hasa kubeba baadhi ya vifaa vinavyotumika katika ujenzi, na ukizingatia halmashauri yetu sisi ni kubwa, ni pana, na kwa kupata magari yataweza kutusaidia sana katika kutatua hizo changamoto ndogo ndogo za usafiri. Kwa hiyo binafsi tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa jitihada kubwa alizozifanya, kwa namna anavyojua yeye na CMT kwa ujumla, ambayo imeweza pia kumshauri mkurugenzi, na yeye kutokana na wepesi wake na uwajibikaji wake akatusaidia kuweza kupata ya magari.
Mtazamaji, wadau mbalimbali wa maendeleo kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri hii ndio waliofanikisha zoezi la kupatikana kwa magari haya, huku ikielezwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania zimeokolewa ambazo zinatarajiwa kupelekwa katika ujenzi wa miundombinu mingine.